Kama vijana wa Trans Nzoia, nataka kumwomba Mheshimiwa Rais, wakati ulikuja hapa ukizindua pale sokoni, ukatuambia unataka amani. Sisi kama vijana wa Trans Nzoia umetuchokoza na ukatuambia unatuletea kazi. Kazi ni kukuja kushika kiongozi wetu ambaye anajali maslahi yetu kama vijana hapa Trans Nzoia. Mimi nakuomba Rais, kama kijana hapa Trans Nzoia leo, hiyo vile mambo umefanya leo tumekashifa, na sisi hatutaogopa. Vijana wetu tuko tayari, hata kama mtatuua, hata mkuje mnishike, na tuko na vijana tumejipanga. Muachane na George Natembeya, na tuko tayari, muache kututisha.
Maili tatu wameunda nyumba ya kuuza. Maili tatu wanaunda nyumba za housing.
Rais, tunakuomba, tunakuheshimu kama rais wetu wa Kenya.
Housing wanatoa watu kutoka mbali. Tushike.
Wachana na Nate, yeye ndiye ametutoa huku kwa ufukara.
Maili tatu wanauza.
Tunaomba governor, tayari sisi vijana tumeamua governor wetu arudi.
Maili tatu wanaweka housing. Wanatoa watu mbali. Mbona sisi tufanye kazi watu area?
Tafadhali rais.
Sawa sawa sawa.
Eh.
Yet you are not telling us the true facts that what you want. You know, if you are telling somebody I'm corrupt, you should tell me I'm corrupt, I've done this A, B, and C. You can't just wake up and say, we are investigating, we want to find out the constitution that the governor has done or in the budget. Where has the governor done anything wrong? So that for us, even us as an assembly, we can now interrogate. But just waking up and what I've seen, it's just a shame. And it's good they've realized in Trans Nzoia, we just don't come like that. I'm sorry, whatever has happened, and this, what has necessitated what has happened in the morning, the police cars being vandalized, their cars being vandalized, the anti-corruption team, they've seen the frustration they've had from Wananchi. Why? Because Wananchi
Wamekosea. Chesanga jipange.
Ameshika rais huyo.
Hiyo miti tu yenye uko nayo sokora hiyo moto.
Natembeya ni president buda. Tutapatana 2032.
Bwana mpaka beti imeenda.
Serikali yako la.
Wamekosea.
Tunataka rais.
Chesanga jipange.
Ameshika rais huyo.
Hapo.
Wape.
Hiyo miti tu yenye uko nayo sokora hiyo moto.
Sisi tuchukue. Tumesema aendi. Sisi tuchukue. Tumesema aendi.
Wape.
Hiyo miti tu yenye uko nayo sokora hiyo moto.
Sawa, haina shida, lakini huku ni kubaya mzee. Saa nyingi fikeni salama. Na wewe nao kama mwenye anataka maji anawe. Sina ubaya, mwenye anataka maji anawe.
Huko hayuko.
Ofisa wengine hapana kupoteza.
Mbali na ngai. Kasongo mwana wewe. Ibale mama. Kasongo yeye. Mbali na ngai.
Kasongo bana wewe.
One time. Zamani one time.
Naitwa Damian Khaemba. Mimi ndio kinara wa viongozi katika kaunti hii ya Trans Nzoia, vijana katika kaunti hii ya Trans Nzoia. Na leo tumekuja hapa ili tuweze kuona kwamba kuna makatels wametumwa ambao wamekuja wanajaribu kushika gavana wetu George Natembeya, lakini kama wana Trans Nzoia tumeshikana na tumesema sisi tuko imara na hatuwezi kubali gavana wetu kupigwa vita. Kama wanataka wafanye hivi, hii kaunti ya Trans Nzoia imekuwa mbaya sana miaka 10 iliyopita na imekuwa na uchochezi mingi. Tukianza na Mheshimiwa Allan Chesang, tukuje kwa Lilian Siyoi, hao ndio makatels ambao wanatumiwa na tunajua na rais wakuje waangamize gavana wetu. Lakini si pia vijana leo vile umeona tumejitokeza kwa wingi ili tukuje tutetee gavana wetu, na tunataka kuwaambia Kenya yote, wananchi wote ya kwamba tushikane pamoja ili kuweza kuona tunakomboa hii taifa letu. Hatuwezi kubali ati viongozi wachache wanataka kuharibia viongozi wazuri wakipatikana. Sisi hiyo tunakataa na tunaendelea kusema ya kwamba tutashikana mkono kama jamii yote ya Trans Nzoia. Tumesema Natembeya ana makosa yoyote Na Western yote region Natembeya hana makosa, ni kujaribu kutetea wananchi wa Kenya ndio inafanya maana unaona anahangaishwa hivi.
Western region.
Lakini sisi tunataka tuambie serikali, hata mjaribu mfanye mbinu zote, Natembeya bado yeye ndio Western, yeye ndio kingpin wa Western na tumeshikana kwa pamoja. Hayo tu ndio maoni yangu.
Asante. Umesema unaitwa nani tena?
Nasema naitwa Damian Khaemba.
Asante.
Ni gani hii sasa?
Watoto jameni, watoto bana. Watoto wako huko bana. Kama uko na mtoto bana, kama uko na mtoto. Kama uko na mtoto kwenu usishoot tafadhali. Don't. Mama nakuona, usishoot tafadhali. I can see you. Watoto wako huko. Watoto hawajakosa kweli.
Kama unataka kuongelesha, lakini unaniambia nifanye nini na mimi watu wanauza maya hapa? Kama wewe unajiamini, hata ongea na hiyo watu yako.
Wanaharibu mali ya umma bwana. Haiwezekani officers. Hakuna
Wewe hamutakubali hivi.
Mali ya umma bwana. Mali ya umma inaharibiwa na nyinyi mnasimama tu kando bwana.
Nataka kuona ofisa huko.
Kama wakazi wa Trans Nzoia tunakuja kupata maskari wamejaa kwa boma ya gavana. Tunataka watuambie gavana wetu amekosa nini. Kama ni kusema ukweli, kama ni kusema ukweli, Kenya unashikwa. Hakuna, hatuwezi kubali.
Gavana hey! Sisi tumepata gavana mwenye maendeleo, si ni ukweli? Wawache kuwekelea gavana ati kuna makosa amefanya, si ni ukweli? Na gavana wetu ameisha kitusaidia siku zote, na leo tumeamua mwenye atakufa akufe, mwenye atapona apone, lakini hakuna mahali gavana anaenda, hakuna mahali gavana anaenda. Tunasema hakuna mahali gavana wetu anaenda, na tumeamua, tumejua wameingia kuna pesa, wanataka kusema gavana alipiga pesa. Hakuna pesa gavana amepiga. Kama ni mbaya, acha ikuwe mbaya. Kama ni mbaya, acha ikuwe mbaya.
Bro, ni aje? Niko huku mlimani. Bro, ni aje? Niko huku mlimani.
Kama kile amekuja akafungua. Uchunge vizuri ukifika hapo hiyo simu
Watu wengi leo. Chunga wasiingize vitu huko. Yeye na pesa tumepata milioni 50 hapo. Umeona vitu yenye wanafanya? Hiyo mabox wasiende nayo ndani. Nataka vitu yenye wanatoka ndani tuone kutoka nje. Si vitu kutoka nje ikiingia ndani. Na hii amebeba nini? Eh? Hii ndio inafanya watu wamekuja nayo. Hapa nafikiria tutaingia nasi. Hii ni boma tunaganga nasi. Mturuhusu tuingie. Hatuzuii kazi yako. Eh?
Hata viko huko anatoa manoti feki anaweka hapa ati hii ni milioni 50 nimepata hapa.
Oh, sawa. I think niko nayo.
Hapa ni tawe. Hapa ni tawe. Tuwe leo, tuwe kama ni.
Oh, sawa. I think niko nayo. Sawa.